Mtazamaji, kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa uzipendazo za Jukwa la KTN, ambapo ikiwa ni siku ya Jumatano, huwa kawaida tunajadili masuala ya afya na jinsi ya kuboresha afya yako mtazamaji. Na leo studioni wageni wangu wanatoka kaunti ya Kajiado na tutakuwa tukijadili mbinu tofauti za kukabiliana na magonjwa yanayosababishwa na maji chafu. Mtazamaji, amini usiamini, unaona haya maji niliyoyashika haya leo studioni hapa nitayakunywa. Sijui iwapo ningekuletea glasi hii ya maji, wengi wenu labda mnadhani ni sharubati, lakini haya ni maji chafu ambayo nitayakunywa hapa studioni, lakini sitayakunywa jinsi yalivyo. Tutakufunza taratibu. Director, siwezi kuyanywa yakiwa hivi, nitayakunywa baadaye. Tutakufunza taratibu jinsi ya kuyasafisha maji haya na kuyafanya kuwa safi kwa matumizi ya nyumbani. Ni harakati ambazo zimewekwa na serikali za kaunti kwa ushirikiano na shirika la Just One Africa ili kukabili magonjwa ambayo yanaenea katika kaunti, hasa ugonjwa wa kipindupindu. Wageni wangu ndo hawa tayari wamefika studioni. Mashine hizi ama vifaa hivi tayari vimefikishwa katika kaunti za Siaya na tayari pia vimeanza kuenezwa katika kaunti ya Kajiado. Ndiposa tumewaleta hawa wageni studioni waweze kutuelimisha kuhusu vifaa hivi vinafanya vipi kazi, na iwapo ni kila mmoja anapewa na iwapo ni bure. Watatuelimisha baadaye, mtazamaji watatueleza, na tutasafisha haya maji na kisha nitayanywa. Hapa kando yangu ni Margaret Naserian ambaye ni afisa wa elimu ya umma katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye Jukwa la KTN.
Asante.
Kando yake ni Kenfrey Mutuma ambaye ni afisa wa umma eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Karibu sana kwenye Jukwa la KTN.
Asante sana Zubeida.
Hali iko vipi Loitoktok?
Loitoktok kuko shwari.
Ugonjwa wa kipindupindu bado unaenea?
Tumesha ukabiliana nao.
Naam.
Sasa hakuna visa vyovyote.
Utatueleza mengi zaidi. Na Dorcas Parit ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Lenkai ambayo inahusika pakubwa katika kuwanusuru wale wasichana wanaouzwa mapema, wasichana wanaokeketwa, na pia ndiye mwakilishi wa shirika la Just One Africa ambaye anawakilisha taifa nzima. Wewe ndiye mwakilishi taifa nzima.
Ni kweli.
Karibu sana kwenye Jukwa la KTN.
Asante sana.
Wasichana wa Lenkai wanaendelea vipi?
Wako salama kabisa, wamefunga likizo, lakini wako salama.
Naam.
Next week wanarudi shuleni.
Na ni siku ambayo pia wanawake nchini wamepata pigo japo kwa muda baada ya kukosa kupitishwa kwa ule mswada wa wanawake wa thuluthi mbili ya wanawake katika uongozi.
Yeah. Yeah, ni huzuni sana kusikia hivyo kwa sababu enyewe kama hawa wabunge wetu wangeweza kuconsider waweze kuangalia maeneo, wangeweza kuangalia, wangeweza kutusaidia sana kwa sababu enyewe wanahitaji kuyapitiza ndio iweze kusaidia kama wamama, sisi wamama mambo yenye tunapitia.
Naam, kwa mengi zaidi utatueleza katika sehemu yetu ya swala nyeti. Mtazamaji, wapo una swali lolote kwa wageni wangu, unaweza kutuelekezea swali hilo kupitia nambari 22155. Ututumie ujumbe mfupi ukiambatanisha na jina lako na kaunti yako. Je, mnaathirika vipi na ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti yako mtazamaji, kwa mfano, au magonjwa mengine ambayo yanatokana na matumizi ya maji chafu katika jamii? Je, ungependa mfikiwe katika kaunti yako? Ungependa kupokea labda vifaa hivi katika kaunti yako? Tutumie jina lako na kaunti yako ili tuweze kuwaelekeza majina hayo katika wageni wetu ambao wako studioni ambao wanahusika pakubwa katika kueneza vifaa hivi. Pia unaweza kutufikia kupitia ukurasa wetu wa @KTN News, unaweza pia kutufikia kupitia hashtag yetu Jukwa la KTN. Lakini kwanza tuanze na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Bunge la Taifa lilikosa idadi inayohitajika ya wabunge ili kujadili na kupigia kura mswada wa kusawazisha jinsia ya wajumbe bungeni. Hii ni baada ya wabunge 109 kukosa kuhudhuria kikao cha jioni hii. Ni wabunge 195 waliopigia kura mswada huo, kinyume cha idadi ya 233 kwa mujibu wa katiba. Mdahalo huo sasa umeahirishwa hadi Mei tarehe 5. Mswada huo unalenga kuongeza idadi ya wanawake hadi thuluthi mbili.
Speaker, if you allow the rule to come back, if you allow the vote to come back next week, probably on Wednesday, Mr. Speaker, as opposed to now, we can confirm to this House that the 195 of us who voted for the bill will revote for this bill again.
Given the gravity of this matter, of this bill, I will again use my discretion in counting the sitting days that the Honorable Leader of Majority read out in 62(2). Exclude the morning sittings Of tomorrow, of Wednesday next week, and of Thursday next week, so that the sitting days to count for the purposes of Standing Order number 62(2) will be Thursday afternoon tomorrow, 28th of April, Tuesday afternoon next week, Wednesday morning, Wednesday afternoon, and Thursday afternoon. This is, we've got, I'm counting the normal sitting days that we put in our standing orders, so that we exclude those others that have been, those other sittings that have been given for purposes of enabling the House to complete the businesses that have constitutional timelines. So that, therefore, the fifth day for the purposes of this motion is Thursday, 5th of May, 2016, 2:30 p.m. sitting.
Na mtazamaji, tutazidi kufuatilia taarifa hii tuone iwapo wabunge wanawake katika bunge la taifa wataweza kushawishi wabunge 36 waliosalia kupiga kura hiyo ili kuweza kuupitisha mswada huu. Lakini kwingineko ni kwamba wateja wa benki ya Chase walifurika katika matawi ya benki hiyo baada ya kufunguliwa leo. Chase Bank iliwekwa chini ya mrasimu wiki 3 zilizopita. Baadhi ya wateja walionekana kuwa na matumaini kuwa kila kitu sasa kishwari, huku baadhi yao wakielezea kuwa mara tu benki itakapotatua matatizo yake bila shaka itakuwa benki ya kuaminika. Benki ya Chase sasa inasimamiwa na KCB. Meneja msimamizi wa benki hiyo kwa sasa Paul Russo ameahidi kuwa wako macho kuhakikisha kuwa wateja wao wanahudumiwa ifaavyo. Wateja waliopata huduma za benki hiyo kupitia mtandao waliruhusiwa kutoa hadi shilingi milioni 1 pekee, kiwango kilichotajwa na Benki Kuu ya Kenya wiki jana.
Statement, nikaonyeshwa kila kitu, nikaona ni sawasawa. Basi nikaambiwa ni withdraw ile pesa mimi nataka, nika withdraw, isipokuwa ile checks ndio wanasema clearance bado.
Service ilikuwa mzuri na mambo yao ilikuwa mazuri. Ukienda kwa manager anakuhudumia vyema sana. Ukienda kwa wafanyikazi wanakuhudumia vyema sana. Kwa hivyo ningesema ya kwamba kama Chase Bank ingeendelea ingekuwa mzuri sana, lakini sasa tuko na uoga, tujui itakuwa mzuri namna gani, haijua management itakuwa namna gani.
I have just transferred a little bit of it, just a bit of it to another bank. But soon, after things have stabilized and the confidence is built back, my money will actually be brought back to Chase Bank.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba kwa mara ya kwanza kwenye harakati za kubaini kilichojiri kwenye madai ya ulaji mlungula dhidi ya Jaji Philip Tunoi, wanajopo la kumchunguza jaji huyo walifika katika eneo linalosemekana kuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na kundi lake walifika na kutoa hongo ya kima cha shilingi milioni 200. Kupitia Geoffrey Kiplagat alianzisha madai hayo, alieleza jinsi gari la gavana Evans Kidero lilivyofika katika kituo hicho cha kuweka mafuta kilichoko katika barabara ya Waiyaki na kutoa hongo kwa waliokuwepo katika gari jingine akiwemo Jaji Philip Tunoi. Wanajopo wanaomchunguza na wanaochunguza sakata hii walilazimika kufika hapo ili kubaini kwa uhalisia ni vipi shilingi milioni 200 kwenye begi zinavyoweza kutolewa kutoka gari moja hadi jingine kupitia dirishani.
Possible it is according to Kiplagat is now moving as fast the private car, which has rather small windows. Now remember, according to the car, the body was seen just through the windows, and that is one of the simulators just now getting into the car. Remember, Kiplagat had said that lawyer Katwa Kigen was driving the Mercedes which Tunoi was in, and
Okay.
And then this window was drawn. This window was drawn as was this one. And then the judge here waved to governor, who I identified by his traditional, I know these people because these are public figures. It's the judge told him, umeona ni mimi mwenyewe. They waved and this one drew back, reversed and left, and we followed it.
Hebu tuelekee mjini Nakuru ambapo mwanahabari wetu Victor Ogale anazo taarifa za maandamano ya wafuasi wa CORD kuhusu tume ya IEBC. Tunakumbuka kwamba leo maafisa walikita kambi katika afisi za IEBC kaunti ya Kajiado, kaunti ya Nakuru kunradhi, kuzuia ile purukushani ambayo imekuwa ikisababishwa katika afisi za IEBC kuhusiana na yale maelekezo yaliyotolewa na wana CORD kwamba viongozi na wasimamizi wakuu wa IEBC waondoke mamlakani. Na mtazamaji, na katika taarifa ambayo inafungua jamvi letu la mahojiano hii leo katika sehemu yetu ya swala nyeti ni kwamba shirika moja la kijamii linalojiita Just One Africa limebuni ndoo za kusafisha maji yanayowasaidia wakazi hasa kutoka maeneo yanayokumbwa na uhaba wa maji safi. Mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya maeneo ndio umesababisha ndoo hizo kubuniwa ili kuzuia usambazaji ama ueneaji wa magonjwa haya. Agnes Penda ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Shughuli nyingi za wakazi wanaoishi maeneo yanapakana na Ziwa Victoria katika kaunti ya Siaya huzingira matumizi ya maji kutoka ziwani. Lakini hali ya maji hayo ndio inayotiliwa shaka. Hapa kila shughuli inafanyika mahali pamoja, kuanzia kuoga, kufua, kuosha vyombo na maji ya kuchotwa ili kutumika majumbani. Kaunti ya Siaya ni mojawapo ya kaunti zilizokumbwa na mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu hivi majuzi kufuatia uchafuzi wa maji wanayotumia majumbani mwao.
Hata gari wanaosha hapa, pikipiki wanaosha hapa.
Siaya sio kaunti ya pekee inayokumbwa na changamoto za usafi wa maji ya kunywa. Katika eneo la Kajiado, maji safi ya kunywa ni nadra mno, huku wakazi wakipatwa na maradhi ya mara kwa mara. Ni kufuatia hali ambapo shirika moja la kijamii limebuni ndoo za kusafisha maji machafu na kuyafanya kuwa tayari kunewa. Shirika la Just One likishirikiana na kaunti ya Siaya limetoa ndoo hizo kwa wenyeji walioathirika na kipindupindu ili waweze kutumia ndoo hizo katika kupata maji safi.
Wakifika nyumbani wanamwaga kwa ndoo zao, unakuta ya kwamba kuna chombo hapa chini hii ya bluu. Hii chombo inasaidia sasa hao kupata maji safi bila hata mtoto akikuja ni kuweka tu hii mfereji na kutoa maji anakunywa. Na hiyo inamaanisha tunaweza kuzuia magonjwa ambao watu wanapata kwa maji almost 90%.
The money you're spending goes to medicine, and it's not able to go to food, it's not able to go to school fees for your children. So when there's clean water and you're healthy, then you're able to work, provide for your family, and your children also can go to school and receive education, which is extremely important.
Ndoo hizo zilipokelewa vyema katika kaunti ya Kajiado pia, ambapo zaidi ya ndoo 500 zilitolewa kwa wenyeji waliofundishwa jinsi ya kuzitumia ili kutakasa maji yao.
Kwa bajeti yetu ya sasa tutaweka pesa fulani karibu milioni 12 tutaweka ili wananchi wapate hizi mafilters.
Kulingana na wabunifu hao, maji yanamiminwa ndani ya ndoo hiyo iliyo na kichungi maalum na dawa maalum, alafu maji yanayotoka ni safi kabisa. Serikali za kaunti zinanuia kukumbatia mbinu hii mpya ya kusafisha maji. Wenyeji awali walitumia sacheti za dawa ya kusafisha maji iliyosambazwa na serikali, lakini wanatumai kuwa kwa kutumia ndoo hizi kutapunguza maambukizi ya maradhi yanayotokana na maji machafu kama vile bilharzia, kipindupindu na homa ya matumbo. Agnes Penda, KTN News.
Na shukran sana mwanahabari mwenzangu Agnes Penda. Leo mtazamaji, nimeuliza jiji, wewe unayatibu maji au kuyachemsha kabla ya kunywa? Je, kawaida unasafisha maji kwa kuweka dawa kwa mfano au kuyachemsha kabla ya kunywa? Endelea kunitumia jumbe zenu. Naona pia kuna wengi ambao wanatuma maombi ya kupewa vifaa hivi. Kuna mmoja anasema maji ya chumvi yanaweza kuathiri vipi afya sababu yamejaa hapa Mwihoko, kaunti ya Kiambu. Tena yawe yanatoka tu ardhini na hayajatengenezewa tanki. Hajatupatia jina lake. Mwingine David Gadhua Kibe akiwa Laikipia County Anasema hapa Tigithi Ward tungefurahia kufikiwa na hizo vifaa vya kusafisha maji. Sijui kama mnazingatia kupeleka vifaa hivi katika kaunti ya Laikipia. Mimi niliona na niko Kakamega, tuko na shida ya hiyo ugonjwa ya kipindupindu. Please wapatie hata namba yangu, anataka hiki kifaa, sijui kitamfikia vipi. Ningependa kupokea hicho kifaa cha kusafisha maji. Huyu ni George Masinde akiwa Malava, Kakamega County. Unaona Kakamega ni kana kwamba wameathirika sana, wanahitaji hivi vifaa. Wamaya akiwa Mombasa, hasa Mombasa huwa tuna shida sana. Mombasa County pia wanaagiza kupelekewa hivyo vifaa. Mimi Enoch Omweri kutoka Kisii, ugonjwa wa kipindupindu imejaa. Hakuna. Yeye anasema hakuna ugonjwa wa kipindupindu kaunti ya Kisii. Sijui iwapo Kisii mnahitaji hivi vifaa ama mko sawa. Mimi ni Pato kutoka Kajiado. Hizo filters zimetusaidia sana kupunguza magonjwa hapa Kajiado. Ni baadhi ya faida ambazo zimetokana na vifaa hivi. Swali langu ni mbona ugonjwa imeenea kama Migori, mnatusaidia vipi? Huyu ni Mwita akiwa Migori. Naona ni baadhi ya jumbe ambazo zinatolewa, wengi wanataka kujua kuhusu hivi vifaa. Labda nianze nawe Parit, ambaye kwa sababu wewe ni kama ambassador, wewe ndiye anaitwa nani? Unatumiwa na shirika hili la Just Africa kueneza vifaa hivi. Ilifikia wapi kwamba wakaamua waje Kenya? Kwa sababu ni shirika ambalo lipo Marekani. Mbona wakaamua kuja Kenya?
Okay, hii shirika iliamua kuja Kenya wakati waliona venye walikuwa wanakuja kutembea, ni missionaries wakikuja kufanya nini, kukuja kwa makanisa, kukuja kwa vijiji. So ndio wakaona maji yenye watoto wanakunywa, wamama wanatumia, ni maji inaathiri watoto na inaathiri afya yetu. Ndio wakarudi huko Uingereza, wakaweza kuongea na shirika linaitwa ya Uzima Filters. Ndio wakasema kwamba ya hizi filters zinaweza kusaidia, haina mambo mengi unajua, kwa sababu kuna filter aina mingi lakini iko complicated, haiko kama hii. Hii ni rahisi sana kwa sababu matumizi yake ni rahisi, hata kuiweka ikiwa safi ni rahisi, alafu unapata ikiwa kwa boma haina mambo mengi, ni kupeana kwa bucket na kuweka maji machafu na inatoa maji safi.
Na wanaamua vipi ni kaunti gani itapewa hivi vifaa ama ni kaunti zote ambazo zitafikiwa na hivi vifaa?
Sasa nini venye hawa shirika tuko nao wanataka kufikia kila kaunti, 27 county. Kwa sasa wameweza kupeana Kajiado, tumeweza pia kufikia Siaya, pia Nakuru. Hii shirika ya Uzima wameweza kupatiana kama 2-3 weeks ago wamepatiana more than 5000 filters. So unapata tunataka kufikia kila mwananchi wenye wanaathirika na hii magonjwa ya maji. Maji wanatumia hizi za mitaro, especially kama unapata kuna mahali kuna wengi wanatumia maji ya ndani ya shimo. So hii inasaidia sana, hata maji ya mvua mabati sio clean, inasaidia sana. Na venye tumeona hii filter tangu tutumie imeweza kuleta mabadiliko kabisa. Huwezi compare na hii filter zingine zinawekwa chlorine, zinawekwa vitu zingine. Hii iko nzuri sana, ni pure, haina chochote, haina dawa, haina chochote. Ina filter maji na unapata maji yenyewe ni safi kabisa.
Kwa sababu ni vifaa ambavyo vitafikia watu katika maeneo ya kaunti, tunatoa hii fursa pia muweze kutuelimisha kuhusu jinsi ya kuweka pamoja hivi vifaa, kuweka hii filter, jinsi unaweka katika ndoo, na iwapo kweli tutanunua hivi vifaa ama mtatupatia bure, mnasambaza bure. Labda niende kwa afisa wa afya Kenfrey, tueleze hali iko vipi kwa sasa unapodadisi, hasa ikizingatiwa kwamba ni msimu wa mvua, hali iko vipi katika kaunti?
Ni kweli kila wakati kunaponyesha, wananchi na wale wakazi wa eneo la Loitoktok huwa wanafurahi sana kwa vile huwa wamepata maji. Kwa vile kuna shida ya maji maeneo mengi katika Loitoktok ama kaunti ya Kajiado kwa jumla, na kila kuna mahali ambapo kumechimbwa zile zinaitwa water pans, ambapo maji hukusanyika ya mvua, halafu mvua ikishaisha watu wanaenda kuyachota pale, yanadumu kwa muda kiasi, alafu watu watakuwa wanakuja wanayachota. Pia kuna yale maji ambayo yanatumiwa kunyunyizia mashamba, unayapata yanatembezwa kwa mitaro, na hayo maji ndio sana sana wanawake, maana ndio wanaotumia maji sana, wanayachota na kwenda kuyapikia, kufulia nguo, hata ya kunywa wanayatoa pale pale. Unapata Maradhi yanatokea sana sana yanayoathiri watoto, kuhara kama ugonjwa wa kuhara ambao unasababishwa na maji machafu. Unapata pia juzi katika mwezi wa Februari katika eneo la Lenkisim kulikuwa na visa vya watu 6 kuambukizwa ule ugonjwa wa kipindupindu. Walitibiwa, lakini kama vile wanavyosema ni vizuri kuzuia kuliko kutibu, kwa sababu gharama ya kutibu ndio iko juu zaidi ya ile ya kuzuia.
Kwa hivyo unapodadisi hali ilivyo katika kaunti ya Kajiado kwa mfano, kwa ujumla ni magonjwa kama gani ambayo yanaenea kwa zaidi ya kwa wingi, hasa yale ambayo yanasababishwa na maji chafu?
Wacha tuseme kuna magonjwa ya hii homa ya tumbo ama typhoid. Cholera imepatikana katika kaunti ya Kajiado, maeneo kama ya Ngong na Rongai, lakini hata eneo la Loitoktok kuna hivyo visa ambavyo nimevitaja hapo awali. Na sana sana ugonjwa unaoathiri, ukitazama kati ya yale magonjwa 10 yanayoathiri sana watoto wa eneo la Kajiado, utapata kuhara ni ya pili. Ugonjwa wa kwanza ukiwa yale magonjwa yanayoathiri njia ya kupumua ama hapa respiratory tract infections. Na unapata hata serikali ya kaunti imewekeza rasilimali nyingi sana na pia na wafadhili ndio waweze kuleta chini visa vya kuhara katika watoto. Manake ni
Margaret, Margaret, wewe unahusika na mambo gani? Unaelimisha umma kuhusu nini?
Mimi ni afisa wa elimu na huwa tunashirikiana sana na Dorcas kwa sababu ya shughuli za kuokoa wale wasichana ambao wanalazimishwa kuolewa mapema. Na katika shughuli hii ya Just One Africa tunashirikiana kuelimisha jamii jinsi ya kutumia hivi vifaa, kwa sababu ili shirika lililokuja walianza na yule mama wa pale chini kabisa, yule ambaye hawezi kununua kifaa cha kuchujia maji. Na mimi kama afisa wa elimu nimeona faida kubwa kwa hivi vifaa, kwa sababu nimeona watoto wakija shule kwa mfululizo, kwa sababu yale magonjwa daktari anazungumzia hayapo tena. Tunapompatia mama katika kijiji, tunampatia mama mmoja, huwa tunawaambia ya kwamba wale kina mama wengine wanaishi pale, wanaweza kuja wakachuja maji, wanabeba wakaenda naye nyumbani, kwa sababu ni kifaa ambacho hakiharibiki, kinakaa muda mwingi sana. Kwa hivyo mimi pamoja na Dorcas huwa tunaenda mashuleni, tunaenda kwa jamii, tunawaelimisha madhara ya maji machafu na pia tunawapatia hivi vifaa, hasa women groups, vikundi vya kina mama. Hapo ndio huwa tunawafikia sana, kwa sababu sisi ni viongozi katika eneo la Loitoktok, na hiyo ndio kazi yetu pale.
Na maji yako vipi kaunti ya Kajiado? Yanapatikana kwa urahisi?
Maji, kuna maji ya Nolturesh ambaye hufikia watu wa mbali na haifikii wale watu wa Loitoktok. Sasa hivi tunavyozungumza, Loitoktok hakuna maji masafi ya kunywa. Hata kama ni ya mfereji, ni yale ambayo tumevuta kutoka Tanzania, ni yale ambayo watu wamejichimbia na njia zao, ni hayo maji ambaye watu wanaenda kuoshea vifaa vya kulimia na yako na madawa, lakini ikishapitishwa kwenye hiki kifaa cha kuchujia iko sawa kunywa, iko safe. Hata wao wenyewe huwa wanakuja wanatuambia kwamba siku hizi hatujaenda hospitali kwa miezi 3, na hakika tunaona ya kwamba ni jambo lizuri la kujivunia sana.
Na Dorcas, nimeuliza hilo swala kwa sababu wengi kule katika kaunti wanaoathirika sana na haya magonjwa ni wale ambao wanatumia maji kwa sababu wanayapata, ndio maji wanayoyapata. Kuna uhaba wa maji katika baadhi ya kaunti. Je, ndivyo umeshuhudia kuwa ndio hali katika kaunti ambazo umezuru?
Ya kuna kaunti nyingi enye ziko ndani, unajua kuna zenye ziko town wanaweza fikiwa na maji, hata maji ya mfereji yenyewe sio nzuri, huwezi kunywa direct. So unapata kaunti zetu nyingi sana zinaathirika na maji chafu. Hiyo maji mingi yenye wanatumia si maji masafi. So ndio unaona wengi sana hawezi afford kununua maji ya chupa, na hata hii maji ya chupa yenyewe hatuna guarantee kama inakuwaga safi. So na hii kifaa we mwenyewe ndio unajitengenezea, unajiwekea hapo, na we mwenyewe ndio unaweka maji na ndio unapata maji masafi. So ni guarantee ya kwamba maji yenye unatumia ni safi. So unapata pia kaunti hizi zingine tungeweza kuyafikia, lakini ni kwa sababu hii shirika wanaweza kufundraise ndio waweze kununua hizi vifaa.
Na hizi vifaa, kuna hii organization inaitwa Uzima, wako hapa Nakuru. Tungeomba ya kwamba kama kuna hizi kaunti zingine zinaweza weza kupartner na hii shirika ya Uzima na Just One Africa waweze kufikia wananchi wanaathirika na hii maji machafu ndio waweze
Kwa hivyo ni vifaa vingapi ambavyo vimeletwa kwa sasa na hilo shirika?
Kwa sasa kama kaunti ya Kajiado tumepeana more than 5000 filters, na filter moja hiyo yenye unaona hapo ndani, filter kama hii, hii ndio filter yenye inachuja hiyo maji. Hii filter moja ni 4000, 4,000. So unapata hii 4,000, kuna huyo mama wa huyo uko wa ndani hawezi weza kupata hiyo pesa, so ndio tunaweza kuwafikia. Na Siaya tumepeana kama 3000 filters, na pia Nakuru hii Uzima Water Uzima filters wamepeana more than 5000 filters.
Kwa hivyo ushirikiano ule upo na shirika hili na serikali za kaunti uko vipi? Maafikiano yako vipi? Yanahusu nini haswa?
Sasa kama saizi niko na appointment kuweza kupatana na gavana wetu wa Kajiado ndio tuweze kushirikiana na yeye, na pia Siaya tumeweza kuwafikia na wameweza kutenga pesa za kuweza kupatia community ya Siaya karibu milioni 12 wameweza kutenga kuweza kupatiana hizi filter, na tunashukuru kwa sababu zitaweza kufikia wananchi wa Siaya. Na sasa unapata Kajiado County ndio tuko kwa hiyo nyarakati tunaweza kufikia gavana ndio aweze kutuweza tuone kushirikiana na yeye.
Naam, kwa hivyo sasa mnaenda kwa kaunti, kaunti ndio zinanunua, ndizo kama zinafadhili hivi vifaa kufikia, ndizo zinanunua kwa niaba ya wananchi katika kaunti.
Yes. Hapana. Kwa sasa hii filter zote tumepeana ni shirika ya Just One Africa ndo wameweza kuzinunua kuweza kupatia community. Kwa hakuna pesa yoyote tumepata kwa county, lakini tuna matarajio ya kwamba kwa sababu hii shirika ya Just One Africa iwezi fikia wananchi wote, so ndio tunahimiza ya kwamba tunaweza kuambia kaunti zingine na kaunti waweze kuweza kushirikiana na sisi ndio waweze kupata hizi filter waweze kuzinunua ndio waweze kufikia wananchi wengine.
Naam, utatueleza kuhusu iwapo wananchi wanatozwa pesa zozote ili kupata vifaa hivi, na pia daktari utatufafanulia ni vipi ambavyo magonjwa haya mtu anayapata vipi, na pia utatueleza ni vipi unaelimisha umma kuhusu jinsi ya kujikinga, kando na kuyatumia maji safi, ni vipi unaelimisha umma kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya magonjwa ambayo hasa hujitokeza nyakati za mvua. Na mimi bado najitayarisha koo. Unajua Agnes Penda kwenye chungu chetu yeye amezoea kula vitu ambavyo hajazoea. Mimi nitayakunywa haya maji hapa hapa, usiende mbali mtazamaji.